Subscribe my YouTube channel, Samio Love. Subscribe my YouTube channel, Samio Love.
Karibu mwana michezo, langu jina Cosma Constantino kutoka hapa Samio Love TV. Hii Samio Love TV tuko chini ya udhamini mkubwa kabisa wa Sapphire Gin. Sapphire Gin ni kinywaji kizuri kabisa ambacho kimethibitishwa na TBS. Lakini pembeni yangu leo niko maeneo ya hapa Ferry ambapo mashabiki wa Simba Sports Club wao wanasema haijaisha mpaka iishe.
Tunaipenda milele. Alafu sipo live ukihitaji
Hawa hapa wakiwa wanaanza safari kuelekea kule Zanzibar kushuhudia mbungi fainali ya kombe la Muungano ambayo itaenda kupigwa Azam dhidi ya Simba Sports Club. Wanalipi la kuzungumza? Tunamuona Baby Mary, tunamuona Dr. Mohamed, lakini tunaona dada zangu pale kaka wako hapa nao kuanza safari hiyo. Tupige nao story mbili tatu, watuambie wao wanalipi la kutuambia. Tuanze na ladies first.
Ladies first.
Baby Mary, mambo vipi?
Safi kwema.
Kwema mzima?
Ah, niko poa, namshukuru Mungu.
Hali yako?
Hali yangu ni njema sana kama unavyoona, tunaipenda milele. Hatujawahi kuiacha ya.
Naona wewe umeshafika hapa sasa, tuambie pressure yako au furaha yako kuelekea kule Zanzibar. Mnasema haijaisha mpaka iishe.
Mpaka iishe.
Tuambie kipi zaidi unaenda kushuhudia kule, lakini pia umejipanga nacho?
Ah, kikubwa tunaenda kushuhudia fainali ya kombe la Muungano, kombe ambalo limerudi tena kwa mara nyingine. Na sisi tukiwa kama bingwa mtetezi?
Yes, yeah. Mara mwisho tulichukua sisi.
Yeah, bingwa mtetezi. Ni miaka mingi unajua wa kombe la Muungano.
Wa kombe la Muungano.
Kwa hiyo tumerudi tena kwa awamu nyingine. Kama unavyojua msimu huu tumekuwa tumekosa karibia vikombe vote. Kimebaki kombe kimoja cha ligi na chenyewe bado tunajipatupatu tukiweze kukitafuta. Hatujakata tamaa. Lakini tunaenda kutamatisha katika mashindano haya ya Muungano dhidi ya Azam. Ni kama Mzizima dabi imevuka maji kidogo. Kwa hiyo matumaini yetu ni makubwa kama wanachama na mashabiki wa Simba. Tunaenda Zanzibar, tunalihitaji kombe. Yaani kivyovyote vile tutafanya kila namna ili mradi turudi nao, haijalishi kwa staili gani. Wapambane wachezaji wetu, wapigane vilivyo. Kaka unatuzuia kaka. Angalia tunaenda kwenye Muungano kaka. Zinga.
Huyo atakuwa utopolo.
Anataka kukanyaga waya. Amesikia tu kombe tunarudi nalo, anataka kukanyaga waya. Kwa hiyo wana Simba, Wana Simba msikate tamaa. Mashabiki tuko live, niko na Dr. Tajiri.
Dr. Mo.
Dr. Mo, tunaelekea Zanzibar. Kikubwa ni kwenda kuipa hamasa timu yetu na kuweza kurudi na kombe. Kwa leo mimi sitakuwa mzungumzaji sana. Uliza swali la mwisho ili nimwachie Dr.
Lakini sawa, Baby Mary, wengi wamekuwa wakibeza sana, oh, mara kombe baada ya kukosa haya mmeamua kushiriki huku. Wewe hilo unasemaje?
Hatujaamua kushiriki. Kombe la Muungano ni kombe kubwa. Jana kuna vitaarifa nimeona kwamba watu wanasema sasa hivi ili kombe watu washindane ndo wafuzu. Hii ni kama kuoneana wivu. Ili kombe sio kwamba hatujashindana. Tumecheza na KVZ, tumeweza kupata ushindi na ndio maana tumefuzu kukutana na Azam. Na tunavyo pia kwenda kucheza na Azam ni mchezo mkubwa. Katika dabi za Dar es Salaam ukiitoa dabi ya watani wa jadi inayofuata ni Mzizima dabi. Kwa hiyo sio mechi ndogo, ni mechi kubwa na ile mechi kila mtu anaitizama kwa jicho la tatu. Wale kinachouma ni kwamba ujue msimu huu sisi ndio tushoinua makwapa. Tulichukua kombe la Ngao ya Hisani, lakini leo tunaenda kuchukua Muungano. Kwa hiyo inawauma kuchukua makombe mawili kabla mwenzako hajashika hata moja, sio jambo dogo. Kwa hiyo wajipange kwa kitu kingine. Haya mashindano tunaenda kushiriki tukiwa na nguvu na utimamu kabisa chini ya General Benchika. Kwa hiyo tunaamini kikombe tunarudi nacho.
Kabla tujaenda kwa Dr. Mohamed, mbio za ubingwa vipi Mary, bado zipo?
Mbio za ubingwa ziko pale pale. Michezo 9 sio michache, michezo 9 ni mingi sana. Pointi takriban 30 hivi, I mean 28 30. Kwa hiyo sio pointi chache hizo. Kwa hiyo hatujakata tamaa, bado tunapambana, ligi inachezwa. Wewe mwenyewe umeona bundi ashaanza kunyapia nyapia upande wa majirani kule. Usishangae yule bundi akaendelea mpaka mwisho. Kwa hiyo sababu ni nyingi, lakini tusikate tamaa msimu huu hata kama hatuko vizuri sana, pia kuna vitu vingi vya kujivunia.
Okay, sawa. Shukrani sana, kila la heri, safari njema.
Thank you.
Mohamed, vipi?
Poa nabii.
Fresh?
Yes, I'm good, niko poa. Yes, niko hapa Azam, ofisi za Azam hapa sehemu ambako unapata huduma bora za usafiri wa maji kuelekea visiwani Zanzibar, na wao Dr. Mohamed Hamisi, msemaji wa tawi kubwa, msemaji wa Simba VIPA. Nipo hapa kuhakikisha kwamba nimeshapata tiketi yangu hii hapa. Yes, na passport kabisa. Unajua kuna mbunge anaongea bungeni kwamba Zanzibar natakiwa tusafiri kwa passport. Sasa ikanishtua, isije ikawa imerasimishwa kule, haijawa rasmi. Kwa hiyo ili nisiwe na mashaka kutokuiona dabi ya leo, ikabidi nichukue passport kabisa nisafiri nao, ambao ndio hii hapa. Kwa hiyo Dr. Mohamed Hamisi, niko na wenzangu hapa kina Baby Mary, niko my brother hapa kina Fetete na wengineo. Kuna msafara kuelekea visiwani Zanzibar, Amani Stadium Complex saa 2:15 ni Simba dhidi ya Azam.
Mzizima Dabi imehamia hapa mara baada ya kutoa sare ya kuchoshana moja kwa moja pale kwenye NBC Premier League CCM Kirumba pale Mwanza kwenye mchezo wa ligi kuu. Sasa maswali yanakwenda kujiulizwa leo, ile sare waliipataje? Tunakwenda kuwauliza ile sare mlipataje? Maana kuna rafu alichezewa pa Omar Jobe kwenye penalty box, refari wa mchezo Ramadhani Kayoko kwa sababu alikuwa na matokeo yake uwanjani akashindwa kuto offer penalty ambayo ni ya wazi kabisa. Unaelewa vizuri? Kwa leo tutafunga bila shaka na tuna uwezo wa kuchukua ubingwa, na labda niwaambie tu ambao hawajui, kombe la Muungano ndio kombe kubwa kwa makombe yote hapa Tanzania
Kubwa kuliko hata NBC Premier League.
kabisa.
Why?
Zamani historia ya kombe hili, bingwa alikuwa wa kombe la Muungano alikuwa kushiriki CAF Champions League moja kwa moja, na mshindi wake wa pili anakwenda kushiriki shirikisho. Baadaye Ngogo wa kijani wale inzi Utopolo Utopwax wakaamua kujitoa mashindano hayo. So unajua ni watu wa vurugu na makelele. Ukiingia pale official Mohamed na Scott Z, nimekupostia video ya afisa habari wa Azam FC Zaka Zaka, ambao ndio watu wema ambao wanatii serikali yao. Maana yake kuzungumzia vilabu ambavyo vinaunga mkono juhudi za Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan, maana yake ni klabu ya Yanga, ni klabu ya Simba na klabu ya Azam, sio Yanga. Yanga wamekaidi agizo la Mama Samia, wamekaidi agizo la serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Unazungumzia SMZ ya Dr. Hussein Mwinyi. Wao, umeona jinsi ambavyo walivyo sio wasikivu, ni wakaidi sana, wamekataa kushiriki, maana yake ni wakaidi Yanga. Kwa hiyo binafsi kama rais wako amesema kombe la Muungano lije kwa ajili ya kuboresha mahusiano mema yaliyopo Zanzibar visiwani, Zanzibar Tanzania
Mohamed,
Jana kalizungumzia.
visiwani, zeni na Tanzania bara. Na jana kuna maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano, Rais Dr. Samia Suluhu amelizungumzia kombe hilo la Muungano, maana yake lina umuhimu mkubwa wa kuboresha mahusiano mema. Na nichukue waziri kumshukuru mwenyekiti wetu wa chama Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupa tahadhari kwamba tuende kwa umakini kwenye huu mchezo tukiwa kama Simba, tusiende kwa kuwadharau Azam, maana hili kombe nalo ni kubwa. Tunashukuru sana mheshimiwa, tumepokea, benchi la ufundi watafanyia kazi, mwalimu wetu Benchika pamoja na wachezaji na uongozi watafanyia kazi, na leo kila mmoja atakayepata nafasi ya kucheza ataonesha utimilifu wa hali ya juu na upambano wa hali ya juu na dakika 90 kuhakikisha kwamba tunaondoka na ushindi wa kombe hili, na kesho boti za Bakhresa zote tutaziteka sisi watu wa Simba, tutajaa wengi na kikombe chetu kitakuwa kiko pale mbele kuja tunatamba kutoka Zanzibar mpaka hapa Tanzania bara kwa ajili ya kusherehekea ubingwa huo.
Pengine hicho ni kikombe cha pili, lakini pia mnategemea na NBC Premier League mtanyanyua mikono.
Yes kabisa, of course, why not? Kwa sababu umeona wao Ngogo wa kijana wameanza kupoteana. Umeona juzi wametoa draw ya na JKT Tanzania, manake zibakia alama 7. So what if wakipoteana kuna michezo miwili? Wakifunga michezo miwili, Simba kashinda mchezo yote, manake Simba ni bingwa. Kwa hiyo sisi tunachokiombea, tunaendelea kuombea yule bundi, yes, ile bundi mweusi yule aendelee kutawala katika viunga vyao.
Hashtag haijaisha mpaka ishe.
Tunamuombea mabaya zaidi aendelee kupotea, nasi tuweze kupata nafasi ya kuchukua ubingwa. Bado resi za ubingwa tuna matumaini.
Mnahakikisha na mechi zinazofuata nyinyi mnaenda kushinda sasa. Maana hamtakiwi kupoteza mchezo.
Mechi zote sasa. Sasa hivi hamna mchezo ambao tunapoteza. Wachezaji wako serious. Kwanza niwakumbushe watu kwamba Michael Fred Kouablan funga funga tangu jana usiku hajalala. Hajalala nasikia.
Why? Kwa nini?
Na leo atakuwepo Amani. Hajalala kwa sababu anawaza mchezo wa leo. Anataka anyanyue kikwapa. Unajua wakati tunachukua ngao Michael Fred Kouablan hakuwepo. Kwa hiyo ile raha ya celebration ile ya kikombe ya ubingwa hakuiona na hakuipata. Kwa hiyo anatamani achukue kikombe akiwa na Simba Sports Club. Na leo niwaambie tu Michael Fred Kouablan funga funga anafunga leo hat-trick.
Mohamed, nimeona bwana semaji analalamika kuitiwa mchezaji wake Fred Vunjabei. Wewe umeipokeaje? Semaji kule jirani ameita jina hilo wakati wakibandika bango lao ile la 7 kwa 2.
Akili ndogo, akili ndogo.
Yule akili yake ni kisoda. Unajua alikama ni mdogo wangu, alafu naishi naye Sinza. Ni mtu ambaye zamani unajua Yanga, unajua Haji Manara hakukosea kwamba ukiwa Utopolo au ukiwa Yanga wenye akili ni watu wawili tu, yeye baba yake mzazi na Mheshimiwa JK. Wengine wote ni kama machale champi, unaelewa? Nimeamini. Unajua Ally Kamwe wako aina mbili. Ally Kamwe ambaye alikuwepo kabla hajaingia Yanga Utopolo na Ally Kamwe ambaye yupo Yanga. Tofauti. Waangalie kuanzia IQ ya akili, maarifa, namna ya kuongea na kuaddress mambo yao tofauti, hata status. Unaelewa? Kwa hiyo Ally Kamwe tumpuuze kwa sababu ya upuuzi ambao wanao. Sisi mchezaji wetu anaitwa Michael Fred Kouablan, funga funga.
Funga funga.
Hayo majina mengine ni ya Ally Kamwe, sio ya kwetu sisi.
Okay, Tumalize na hii, kwani kila la heri, safari njema.
Tunashukuru sana.
Kaka, comment yako ya mwisho.
Kwanza kwa majina naitwa Athmani Ndevu, Ndevu JR, ni mwanachama wa Simba Sports Club. Leo tunashukuru tunaenda katika mchezo wetu ambao ni mchezo muhimu sana, mchezo wa fainali kati ya Azam na Simba Sports Club katika kombe hili la Muungano. Ni kombe kongwe, ni kombe lenye heshima Tanzania kwa sababu ni kombe lenye linahusisha Tanganyika na Zanzibar ambao tukiunganisha tunapata Tanzania. Kwa hiyo ukilibeza ili kombe manake umeubeza ule Utanzania wako. Kwa hiyo ni vema kwamba mialiko inapotoka, ushiriki unapotoka, basi tushiriki kwa pamoja, lakini kuanza kujibeza, kujitoa, oh mimi nina ratiba ngumu, hakuna mwenye ratiba ngumu sasa hivi. Wote tuna michuano sawa, sijui tumeelewana. Kwa hiyo ukiniambia una ratiba ngumu kwa hiyo unajitoa kwenye hii ni sio kigezo kizuri kwenye nchi. Hem, tusimame kwenye nchi, tusisimame kama mimi Yanga mimi Simba. Kwa hiyo kulikataa hili kombe manake unavunja zile juhudi za muungano wa Dr. mama yetu Samia Suluhu Hassan ambayo anapambana kwa ajili kudumisha umoja, amani, mshikamano kwenye nchi yetu.
Hivi unawaambia nini mashabiki sasa ambao mmeenda kama nyie kwenda kuwawakilisha, ni wachache ambao mnakwenda kule?
Kwanza Simba hawana jambo dogo. Yaani Simba hawana jambo dogo. Wakikwambia Simba tunajaza uwanja, tunajaza. Wakikwambia hatujazi uwanja, hatujazi. Nadhani hicho kitu wewe kama mwandishi wa habari umejionea katika siku chache za nyuma hapo kwamba kuna dabi ilitokea, lakini Simba kama Simba wakasema sisi hatuendi kujaza uwanja. Na kweli mwenyewe umeona kilichotokea, watu 16,214 ndio waliokuwa katika uwanja wenye watu 60,000. Watu 16,214 ni watu wachache sana ambao ni robo ya ule uwanja. Sio, umenielewa vizuri? Lakini leo nenda kaiangalia Amani. Amani itapendeza, wewe mwenyewe utaona. Baada ya mechi ya leo, naomba tutafute kama ulivyotuona, tunakwambia sisi kikombe tunarudi nacho.
Haya, kila la heri, hongera sana.
Asante sana, asante sana.
E bwana, hiki ni kikosi cha mashabiki wa Simba Sports Club akiwepo Baby Mary hapa, lakini kuna Dr. Mohamed, kuna kakangu hapa na umewasikia wakizungumza mawili matatu kuelekea safari yao hiyo inayoenda kule Zanzibar. Baadaye itapigwa mbungi pale fainali Azam dhidi ya Simba Sports Club. Wao wanasema kombe la Muungano linakwenda kurejea tena mikononi mwao na kesho watakuwa nalo hapa Ferry. Langu jina Cosma Constantino. Usisahau kusubscribe, comment na kulike. Hii ni Samio Love TV. Karibu.
Subscribe my YouTube channel, Samio Love.